Bana, hujambo na karibu popote pale ambako unatufuatilia moja kwa moja, ikiwa ni mara nyingine tena ama wakati mwingine tena ambao tunaungana kuweza kufahamishana kimichezo iliyochukua nafasi kitaifa na kimataifa, lakini kubwa zaidi tukianzia hapa nyumbani kunako midani za kitaifa. Ikumbukwe imesalia siku moja na masaa kadhaa hivi kuweza kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa tarehe 16 Disemba mwaka huu, ambako baada ya hapo litafungwa rasmi Januari 2020, ambako ni tarehe 15, na baada ya hapo timu mbalimbali zitakuwa zimepata nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kunako sehemu mbalimbali ambako inaona ina mapungufu kwenye timu nzima, lakini pia kwenye sehemu ambayo itakuwa inaona kwamba hapa huenda mambo yakawa hajakaa vizuri, basi huenda akafanya marekebisho kwa kiasi kikubwa na mambo yakakaa vizuri. Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiasi kikubwa ni kwamba tayari wameweza kumleta kocha wao, namzungumzia Van Broek, ambako tayari ametua ndani ya kikosi hicho na amepewa kandarasi ya miaka takriban mitatu, ambayo hiyo ndo atakuwa na kandarasi nayo, japo awali ulikuwa na tetesi kwamba amepewa mwaka mmoja, lakini taarifa rasmi ni kwamba ameweza kukabidhiwa miaka mitatu. Sasa kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili nako kuna mambo yake kidogo ambayo yameanza kuchukua hatamu katika maeneo mbalimbali, mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba nako pia kumekuwa na taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji wanaohitajika katika kuhakikisha kwamba wanaziba nafasi hiyo, ikiwa ni mapendekezo pia ya mwalimu, lakini pia kocha msaidizi na Seleman Matola ambaye anaifahamu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, amekuwa akicheza nao, lakini pia amekuwa akiifuatilia. Yako mapendekezo mbalimbali ya wachezaji ambao wametajwa kwamba wanaweza kusajiliwa. Baadhi yao pia wamependekezwa kutoka katika nafasi mbalimbali ikiwemo ushambuliaji na eneo la mabeki. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwalimu amependekeza hayo ikiwa ni siku chache kuelekea kunako dirisha dogo la usajili ambalo likifunguliwa tarehe 16, kuanzia hapo basi mpaka Januari 15 ndio litakapo ama litakafungwa, ambako baada ya hapo pia tutashuhudia timu mbalimbali zikifanya marekebisho. Lakini yote hayo yanachukua nafasi kipindi hichi ambacho mwalimu amekuja mpya, ikiwa ni ripoti ya mwalimu Aussems pia ilikuwa tayari imeshakwisha kupokelewa katika kufanyiwa kazi na kuona kwa namna gani pia ambavyo anaweza kaamua kutengeneza yale mazingira sahihi ya baadhi ya wachezaji kupata nafasi ya kile ambacho huenda pia kikawa ni mustakabali wa matatizo kadhaa wa kadha katika nafasi mbalimbali zikiwemo ushambuliaji, eneo ambalo limekuwa likipata shida hasa kipindi hichi ambako John Raphael Bocco alikuwa majeruhi, lakini pia Meddie Kagere akitumika kama mshambuliaji pekee ambaye alikuwa akisaidia Simba kuweza kupata matokeo katika michezo mbalimbali aliyocheza. Ikumbuke Simba amecheza michezo 10, wafanikiwa kushinda michezo 8, mmoja wakipoteza, mwingine akitoa suluhu dhidi ya Polisi Tanzania Prison. Na baada hapo mchezo aliopoteza ulikuwa ni dhidi ya Mwadui, kwa hiyo matokeo yakawa hivyo. Mchezo wa mwisho kucheza ulikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, na mchezo wa mwisho utakamilisha ratiba kwa mwaka huu 2019 utakuwa ni mchezo dhidi ya Lipuli, na baada hapo utakuwa ni mchezo dhidi ya KMC ambao ratiba ndio itakamilika kwa mwaka huu 2019. Lakini 2020 tutakuwa tukishuhudia tena pambano jingine la watani wa jadi ambao pia litakuwa ni ndilo linalosababisha yote haya, baadhi ya marekebisho pia yafanyike, lakini Simba wakionekana wenye nguvu zaidi katika maeneo mbalimbali licha ya eneo la ushambuliaji pia John Raphael Bocco kuonekana kurejea, lakini bado anaonekana anataka kufanya marekebisho, akitajwa mchezaji ambaye alishai kutajwa sana katika ripoti mbalimbali za miaka iliyopita ikiwemo msimu wa 18-19 katika dirisha kubwa la usajili ambalo lilifunguliwa na kuweza kufungwa baada ya mwezi mmoja. Baada hapo hili jina nalo limerejea tena, namzungumzia Walter Bwalya ambaye anatajwa katika ripoti za mwalimu, lakini pia ikiwa ni ripoti wamerejea kwenye ripoti za mwalimu Aussems, lakini pia baadhi ya wajumbe ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu zaidi kuhusiana na mwenendo wa club, wakiandika kila ripoti ya kila mchezo, maeneo yenye pungufu zaidi na mengine mbalimbali. Walter Bwalya ametajwa kwa mara nyingine tena kunako dirisha dogo la usajili ambako Simba wanadhamiria kuweza kumsajili kwa dirisha hili dogo licha ya baadhi ya changamoto anazopitia ikiwa ni pamoja na timu yake inayomiliki kwa sasa ikitaja kitita kirefu, lakini Simba ameonyesha nia dhati ya kuweza kumhitaji Walter Bwalya ikiwa ni pamoja na mahitaji ya muda mrefu ambayo wanataka kuyatimiza, ikiwa ni kama klabu ambayo kwa sasa kwa Afrika Mashariki inafanya vizuri, yenye mazingira mazuri na inaelekea kwenye hatua kubwa zaidi ya kuwa na akademi yake. Walter Bwalya ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa mara kwa mara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kusajiliwa, lakini jina sasa limeongezeka na anatajwa Kambole ambaye anatokea Zambia, ndiko alikotokea pia mwalimu Vandenbroeck ambako alishiriki kuifundisha ama ameifundisha timu yake ya mwisho kuifundisha ni timu ya taifa ya Zambia kabla ya kibarua chake hakijaota nyasi, kwa maana kwamba kutokuongeza tena mkataba. Lakini baada ya hapo ni kwamba kuna mazingira mazuri sasa ya ushindani kati ya Bwalya pamoja na Kambole. Nani ambaye atafanikiwa kutua pale Simba ni kutokana na namna ya mazungumzo yatakavyokaa. Kwa hiyo yoyote kati ya hawa wanaonekana wachezaji wenye sifa moja, kwa hiyo wote wanahitajika kwa ajili ya kutengeneza pia flow nzuri. Kama watapatikana wote basi heri, lakini kama atapatikana mmoja pia kwao heri, kwa sababu wanachokihitaji ni msaidizi atakayesaidizana na Kagere pale ambako John Raphael Bocco atarejea na wataingia pia kwenye mashindano mengine mbalimbali. Ikumbukwe pia wanasubiriwa na mashindano ya Azam Football Federation Cup, na baada hapo wanasubiriwa na mashindano ya SportPesa, wanasubiriwa na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na baada hapo pia wana mashindano kadhaa wa kadha, kombe la shirikisho endapo kama wanafanikiwa kuingia, lakini pia klabu bingwa barani Afrika na baadhi ya mashindano mengine mbalimbali ambayo yanawakabili wekundu hawa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi kwenye hili tumetazama pia baadhi ya ripoti ambazo zilitolewa ikiwemo ni waraka ambao ulisomwa siku ya mkutano mkuu wa wekundu hawa Msimbazi Simba kwa 2019 wakidai kwamba usajili wa sasa wa wekundu wa Msimbazi Simba utafanyika kwa kiasi kikubwa kwa kuona ni kwa namna gani pia ya baadhi ya wataalamu, lakini pia usajili hautafanyika na kila mtu. Lazima kuwe na watu maalum ambao hao ndo watakaofanya huo usajili. Kwa hiyo kupitia hapo ni kwamba tunaona sasa namna ambavyo wamejipanga, namna ambavyo mikakati imekaa, huenda ukawa ni wa kiwango zaidi usajili ambao utafanyika kwa sasa, tofauti na kipindi kingine chochote ambacho wekundu hawa Msimbazi Simba walishawahi kukipitia, kwa maana kwamba klabu imeingia katika mkakati mpya, kocha mpya, ambalo pia shirikisho la soka la Zambia ndilo ambalo liliamua kutokumwongezea tena mkataba wake mpya kocha huyo Sven Vandenbroeck ambako ni raia wa Ubelgiji, kuendelea kukinua kikosi hicho, na baada ya hapo ndo akapata nafasi sasa ya kutua ndani ya miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa ni tishio kwa Afrika Mashariki kwa sasa. Hilo kulipinga inakuwa ni ngumu kwa sasa kwa sababu ya aina ya mazingira ambayo wametengeneza, mfumo, lakini pia namna ambavyo wenyewe wameamua kujitengenezea mazingira yao, ikiwa ni pamoja na kwa namna ambavyo wameamua sasa kujiendesha kama club tofauti, wanataka kuifanya kuwa kampuni, na haya ni maendeleo ambayo kwa club za Afrika Mashariki imekuwa ni nadra sana, haswa kwa Tanzania, lakini kwa sasa haya yakionekana yakija kwa dhahiri shahiri kabisa moja kwa moja. Lakini usajili sasa huu wa dirisha dogo la usajili unaonekana pia kuwa tofauti kidogo. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tukishuhudia baadhi ya viongozi wakipewa jukumu la kuleta wachezaji wao, huyu akipewa hili, huyu akipewa fungu hili, wewe leta mchezaji wa aina hii, kitu ambacho pia kilikuwa kuna aina baadhi ya wachezaji wanakuja na kuwa na mrengo upande mmoja na baadhi ya viongozi kwamba wewe ulimleta huyu, kwa kunakuwa na migogoro ya hapa na pale. Lakini kwa sasa mmoja ama wanapewa kamati moja ambayo hii ndio inahusika moja kwa moja na usajili wa klabu nzima, baadhi ya wachezaji na wengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi jingine tukishuhudia kwa miaka hivi karibuni, moja kati ya maendeleo ambayo huenda yakawa ndo maendeleo makubwa kuliko kwenye soka ya klabu kujiendesha, lakini pia ikiwa na mfumo mzuri. Walter Bwalya pamoja na Kambole wanatajwa kuwa kwenye rada sasa ya kuweza kufanya usajili huo ambao huenda ukawa usajili ambao utasababishwa pia kwenye dirisha hili dogo la usajili ambao kwa kiasi kikubwa yanatengeneza mazingira ya kwa namna gani Simba ijiendeshe na kwa namna gani pia baadhi ya wachezaji wasajiliwe kwa formula gani na mazingira gani, pia tofauti kabisa na miaka kadhaa tuliyoizoea ambayo Simba ilikuwa ikifanya usajili ambao ulikuwa unaendana na mirengo ya baadhi ya viongozi, lakini pia baadhi ya janja janja. Sasa tuseme janja janja hizi zimeanza kuisha kutokana na namna ambavyo timu hii imekuwa ikijiendesha. Lakini pia mwalimu amekuja mwanzo kabisa akiwa na malengo yake na amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na malengo yake ya kuja klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi jingine tukishuhudia mienendo pamoja na michakato ni kwa namna gani huenda akafanya mabadiliko sasa. Pale ambako Simba imeishia ndiko anakotakiwa kuendeleza gurudumu. Simba wamefanikiwa kushinda michezo 8 kati ya 10 waliocheza. Michezo hiyo waliopoteza ni mmoja dhidi ya Mwadui, lakini pia akitoa suluhu dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela, ambako mchezo wa mwisho Paddy Gosams Mbelgiji mwenzake ni kwamba aliongoza timu hiyo kupata ushindi wa goli 3-0. Kwa hiyo hakuwa na matokeo mabaya licha ya kutokuelewana tu na bodi, na baada hapo maamuzi yakafanyika, mambo kadhaa wa kadha yakachukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani Kila kitu huenda kikawa sawa kuendana na hichi ambacho kinafanyika kwa sasa. Nimekujuza baadhi ya majina ambayo yanatajwa kwa ambayo ndio ambayo yametajwa sana, ni washambuliaji, namzungumzia Kambole, lakini pia nimemzungumzia hapo Walter Bwalya ambaye naye ametajwa kwenye ripoti ambayo kwa sasa ndio itakayofanyiwa kazi kwenye dirisha dogo la usajili linalofunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15, ikiwa ni takribani mwezi mmoja wa timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara kuweza kufanya marekebisho, lakini pia baadhi ya ligi mbalimbali zikitamani kuchukua hatamu. Lakini kuna mchezo wa watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans ambao utachukua nafasi Januari 4, 2020, ukitazamiwa pia kuwa mchezo mgumu. Lakini kabla ya hapo mwalimu ana kipimo cha michezo miwili kabla ya kuelekea katika mchezo huo, ambao baada ya kumaliza michezo hiyo miwili maana yake watakuwa na wiki moja ya kufanya maandalizi ya kuelekea tarehe 4 Januari katika mchezo huo ama pambano hilo la watani wa jadi la vuta ni kuvute. Siku ya Krismasi tarehe 25 Simba atakipiga dhidi ya Lipuli, na baada ya hapo tarehe 27 atakipiga dhidi ya Kinondoni Manispaa, ambako katika uchambuzi wetu kadhaa hapa tuleta ni kwamba ratiba imebadilika kwa mujibu wa bodi ya ligi kupitia TFF, ambako wakaileta hadharani tena ratiba nyingine ambayo hii nayo itamkabili mwalimu mpya. Namzungumzia Vandenbroeck ambaye tayari ametambulishwa Sven, lakini akisaidiwa kwa karibu sana na Selemani Matola ambaye naye alikuwa ni mwalimu wa Polisi Tanzania. Licha ya hapo alishia kufundisha timu ya Lipuli. Kwa hiyo wanaingia kwenye kipimo ambacho naamini ni sahihi kuendana na uzito wake, lakini pia Simba wamemleta Selemani Matola kwa kipindi sahihi. Mwalimu mpya huyu huenda ingekuwa ni ngumu sana kuwakabili Young Africans kama sio mwalimu anawafahamu, lakini pia namna ya figisu figisu za soka la Tanzania, lakini pia kupitia mchezo huo watani wa jadi huenda zingemshinda kutokana na janja janja mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukua nafasi. Sasa kauli ya kwanza ya mwalimu Sven Vandenbroeck ilikuwa ni hii hapa wakati akizungumza na waandishi wa habari. Labda nikuletee tafasiri kidogo au msikilize kwanza, baada ya hapo nikuletee tafasiri ya kile ambacho amekimaanisha. Huyu hapa ni Sven Vandenbroeck.
First target is to win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target.
Okay.
But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well. So the first target, it's an obligation almost. And then we go into the story of continental football, where I would like to be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games, because I was following Chama as a player. And what impressed me was especially the crowd. That's one. It was amazing to see, 60,000 fans playing derbies. It gives you a special feeling. It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps.
Goosebumps.
That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo, but maybe it's still a bit sleeping. I think there's much more to get out of the lion than what we could see in the past.
Anasema lengo la kwanza ni kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nataka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, nataka kucheza mashindano ya CAF, nataka Simba iwe kwenye hatua kubwa ya kupata matokeo mazuri. Kilichonivutia Simba kwanza ni wingi wa mashabiki. Jambo la kufurahisha zaidi ni kuona mashabiki 60,000 wakikushangilia, inakupa hisia za kipekee. Hayo ni baadhi ya maneno kwa tafasiri isiyo rasmi sana kuhusiana na kile alichokizungumza mwalimu kocha mpya wa Simba, kocha mkuu namzungumzia Sven Vandenbroeck, ambako tayari ndiye kocha aliyepewa kandarasi ya miaka mitatu ikikabili nafasi ya ama kuichukua nafasi ya Patrick Aussems. Akizungumza kwa uchache ung'eng'e huo kidogo kuletea tafasiri kuhusiana na kile ambacho amekisema, lakini kubwa zaidi jingine, tukutane tena baadaye katika uchambuzi mwingine wa habari za kimichezo. Chukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, kubwa zaidi tukiangazia yaliyojiri hapa nyumbani Tanzania kwenye anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi ni katika kuhakikisha kwamba pia tunakuza na kuendeleza soka letu la Tanzania, hasa kupitia ligi yetu ya Tanzania, Vodacom Premier League, ambako kwa kiasi kikubwa kwa sasa imekuwa na maendeleo mazuri Kwa baadhi ya timu zake zinazofanya vizuri ikiwemo Simba, Young Africans, Azam, KMC na baadhi ya timu zingine mbalimbali ambazo zimepata uwanja mpana wa kufanya vizuri, licha pia kwa top 4 zimeendelea kusogea na zingine zimecheza michezo ya kimataifa ikiwa ni pamoja na kombe la shirikisho na zingine zikishindwa kufanya vizuri licha ya kushiriki, lakini yote kwa yote la kushuhudia ukuaji wa soka letu kwa kiasi kikubwa umeendelea kuongezeka kwa siku za hivi karibuni. Yote kwa yote, tuungane tena wakati mwingine, tufahamishane haya, lakini pia tuendelee kulikuza soka letu na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yamechukua nafasi. Simba wapata kocha mpya, Young Africans bado wako na kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa baada ya kuondoka Zakera, na baada hapo baadhi ya club mbalimbali takribani 19 hivi zimeweza kufukuza makocha hao kwa ndani ya mwezi huu wa 11 na 12 hapa. Kwa hiyo vuguvugu hili limechukua kwa muda mrefu na baadhi ya timu zikafanya maamuzi yake, ikiwemo pia timu za Uingereza, Arsenal na baadhi ya timu zingine mbalimbali zimeweza kufanya maamuzi magumu kwa kipindi hichi. Yote kwa yote, tutakuletea uchambuzi huu wa kina wakati mwingine tena, kuna taarifa nyingine. Lakini Simba leo amezindua bana kadi zao mpya za wanachama ambazo ni elektroniki, ambazo pia zina muunganiko na benki ya Equity Bank, ambako una uwezo wa kufanya malipo, lakini pia baadhi ya makato yako yatakuwa yanafanyika kama mwanachama, manake yatakuwa yanaingia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ndio maana nakwambia soka la Tanzania linaanza kuongezeka thamani, ikiwa ni pamoja na kuongezeka pia namna ya uendeshwaji na mengine mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele, baada hapo hakikisha pia unaacha maoni yako nami nitayasoma wakati mwingine.